Hello Swahibas, karibu sana kwenye chaneli yangu ya Swahibas. Karibu sana mama, karibu sana baba. Na kama itakuwa ni mgeni hapa, karibu sana. Mimi naitwa Milly. Karibu kwenye chaneli yangu tujifunze mambo mengi kadha wa kadha kuhusu our daily routine, lifestyle, vitu vinavyofanyika katika maisha yetu kila siku. Karibu sana tujifunze na wewe, usisahau kusubscribe. Hi Swahibas, leo naenda kushare na nyinyi mambo 7 ambayo ukiyajua mapema yatakusaidia sana katika maisha yako. Naomba usiskip hii video, isikilize mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, comment, like, share kwa rafiki yako, ndugu yako, jamii yako yoyote mwenye unaona anapaswa kusikiliza haya. Tujifunze pamoja. Jambo la kwanza, usiogope kabisa kufanya kitu kipya kwenye maisha yako, au usiogope kabisa kuanza upya. Because every day is your second chance. Hiyo siku uliyoamka ni Mungu amekupa fursa nyingine ya kuanza tena. Kwa hivyo usiogope kujifundisha skill tofauti tofauti katika maisha yako, na usiogope kuanza upya, kwa hiyo ni fursa yako nyingine. Ukiwa unaona mimi hichi kitu kitanisaidia, hichi kitu kitanifanya nikuwe mtu bora, hichi kitu kitabadilisha maisha yangu, basi siku zote usiogope kuanza upya. Unachotakiwa ni kujiamini kuwa unaweza. Just believe in you, trust in you. Believe yourself, like mimi naweza. Hii kitu naweza. Kwa hivyo usiogope kuanza upya siku zote katika maisha yako, na usiogope kuanza kitu kipya. Jambo la pili, hakikisha kila siku unajiongelesha vizuri, ama unajiongelea vizuri na unajiongelea mema kama vile watu unaowapenda. Like stay positive for yourself. It's like una manifest kuhusu maisha yako. Usiwe mtu wa kujiponda, usiwe mtu wa kujishusha, usiwe mtu kuwa mtu wa kujisifu kwa mimi naweza, mimi ni superwoman, mimi ni superman, mimi naweza, mimi naweza kufanya jambo hili. Like always stay positive for yourself. Tatu, usiwe mwepesi wa kuongea mambo yako ovyo ovyo. Usiwe mwepesi wa kuongea plan zako ovyo ovyo. Umepanga pengine mwakani mimi nitajenga nyumba, tayari wewe ndio huyo ushatoka, ushaenda kuambia swaiba yako, mimi mwaka ukiisha nataka kuwa nimejenga nyumba, sijui nimenunua gari, sijui nimeanza biashara nyingine. No, vya kuonekana vitaonekana tu. Kwa hivyo usiwe mwepesi wa kuongea mambo yako. Just fanya kitu chini ya maji, kimya kimya, mpaka kikamilike, na ukifanya na kitaonekana. Kwa hivyo kuwa mtu like mambo yako, siri yako ni yako, plani zako ni zako. Jambo la nne, kuwa mtu mwenye maneno machache. Kuwa mtu mwenye anaongea maneno machache, like maneno kidogo. Usiwe mtu mwenye kuwa hata ukisimamishwa mahali umepewa fursa ya kuongea, basi kila mtu oh, huyo basi ataongea hapa mpaka kesho. Ama ukiwa mtu mwenye ukianza kuongea basi kila mtu anaangalia time. Atamaliza saa ngapi? Ataongea mpaka kesho na vitu hata venye anavyoongea hatuvielewi. So kwa yule mtu mwenye unaongea maneno machache but unaongea point. Unaongea kidogo but unaongea point. Na kuongea kwako unaongea taratibu. Umeona, itakupandishia thamani yako, lakini ukiwa mtu unaongea sana kama redio itakushushia thamani yako. Kwa sababu redio tukisema ukiwasha sahihi basi itaongea we mpaka mwezi uishe, hiyo inaongea tu. Kitu kitakostopisha hiyo redio basi ni betri imeisha. Kwa hivyo usiwe mtu mwenye maneno mengi, usiwe mtu mwenye maneno mengi. Kwa mtu tu mtaratibu, unaongea pole pole, unaongea kidogo, unaongea ukipima maneno. Tano, hata hali iwe ngumu kiasi gani, wewe endelea kupambana. Endelea kupambana, maana ipo siku utasimulia mateso yako kama ushuhuda. Hata kama unapitia magumu kiasi gani, usijikatie tamaa. Keep pushing, keep scrolling, keep going. Usijikatie tamaa. Ipo siku utakuja kukaa useme like, oof, I did it. I made it. Like hizi vitu zote zenye niko nazo ni bidii yangu, kwa sababu hukujikatia tamaa. Ulijitia nguvu na ulijishawishi kuwa mimi naweza, na ukajipa ujasiri na ukaendelea kupambana. Like umepigania ndoto zako, kitu unachokipenda siku zote, hata kama hali iwe ngumu kiasi gani, usiwahi kukata tamaa katika maisha yako. Usiwahi kujikatia tamaa. Ipo siku utakuja kukaa mahali, utahadithia mateso yako kama ushuhuda.
Mtu anaweza kuuliza, jamani mwenzangu, umefikiaje mpaka hii biashara imefikia hapa? Utaambia mazee ni Mungu. Maana kama si Mungu kukupatia, kukuongeza pumzi na kukuamsha kila siku na kukuongeza nguvu, basi ungefikia hapo. Kwa hivyo kama hukujikatia tamaa, hata Mwenyezi Mungu pia hawezi kukukatia tamaa. Maana hata vitabu vya dini pia vinasema asiyefanya kazi na asile. Huwezi kuniambia utalala kuanzia asubuhi mpaka jioni alafu unatarajia upate tonge mezani. Haiwezi. Unatakiwa utoke ukalitafute ile tonge. Kwa sababu hukukata tamaa ndio maana utapata ile tonge, utafanya nini? Utapata kula. Kwa hivyo siku zote hata kama hali iwe ngumu kiasi gani, usiwahi kukata tamaa. Marufuku. Usiwahi kukata tamaa. Jambo la sita, siku zote usikubali kushindwa na hisia zako. Usikubali kabisa kushindwa na hisia zako. Hata kama inauma kiasi gani, wewe vumilia. Hata kama hujisikii kufanya, wewe fanya. Hata kama huoni mbele, wewe endelea kutembea. Tuchukulie mfano wale wanaochimba migodi, wanaochimba dhahabu kwenye ardhi chini, wanaochimba. Mtu anajua hapa nikichimba nitapata dhahabu, wanga hajui, lakini anachimba na bado anachimba na anachimba. Anaumia mikono na tarimbo, jua kali, njaa, uchovu, lakini bado hakubali hisia zake za kuwa mimi nimechoka, mimi nasikia njaa, zimtawale ashindwe, no. Kwa hivyo anapambana na hisia zake, anazidi kuvumilia na anachimba. Ndio maana nimesema hata kama inauma kiasi gani, wewe endelea. Hata kama huoni mbele, wewe endelea kutembea. Hata kama mahali penye unatembea unaona tu giza, kila nilifanyalo mbona sifanikiwi, kila nikifanyalo mbona mimi sipigi hatua, wewe endelea kupiga hatua. Endelea kupiga hatua. Kwa hivyo siku zote usikubali hisia zako zikukatishe tamaa, ama usikubali hisia zako zikufanye ukose kuishi maisha ya ndoto zako. Unaelewa? Siku zote usikubali hisia zako zikutawale. Kuna msemo unasema, usiache ya lazima ukafuata ya muhimu. Kwa hivyo usiache ya lazima ukafuata ya muhimu. Ya lazima ni maisha na ya muhimu ni hiyo kupumzika. Hiyo kujikatia tamaa, hisia zako zimekutawala. Kwa hivyo usiache cha lazima ukafuata cha muhimu. Saba, la muhimu kabisa. Hakikisha unachagua watu wema na sahihi kwenye maisha yako. Maana usipowabadilisha basi watakubadilisha. Hapo naongelea marafiki zako, watu wenye unajiunga nao. Hakikisha unachagua watu sahihi na wema kwenye maisha yako. Maana usipowabadilisha watakubadilisha. Let's say for example, wewe hunywi pombe, uko na rafiki yako mwenye anakunywa pombe. Sawa. Na kila kukicha mkitoka kazini mnapitia mahali unamsubiri akinywa glass. Siku moja atakupatia glass, atakwambia ndugu bana si uonje hii. Anambia bwana mimi situmii, si nzuri kwa afya. Atakwambia si nzuri kwa afya, mimi nakunywa kila siku. Wanionaje afya yangu? Ah, uko sawa kakangu. Ah, sasa. Maneno ya watu tu bana hayo. Unaona, atakutoka uhalisia wako, akuweke kwa uhalisia wake. Obviously utachukua ile glasi, utafanya nini? Utapiga. Na once umepiga, maana mchovi asali hachovi mara moja. Kwa hivyo tabia zako zitabadilika pale. Wanasema ukitembea na mwizi nao unakuwa mwizi. Kwa hivyo hakikisha siku zote unashikana na watu wenye wanakufanya unakuwa mtu bora, watu wenye wanakubadilisha maisha yako unakuwa mtu bora, mtu sahihi, ama watu wenye wanakucorrect unafanya vitu sahihi katika maisha yako. Hao ndo mambo yetu saba yenye nilikuwa nataka kushare na nyinyi tujifunze pamoja. So please, if you found this video useful, please don't forget to subscribe, comment, anything, like, share to your friend, share to the family, anyone who you think that you need to hear this, share. Bye, love you guys. Thanks for watching.